Na kukaribisha kwa njia ya kipekee baada ya kipindi kilichotangulia kukamilika. Kipindi kingine kinakujia hewani na bila shaka ni wageni tu wasiotutambua. Wewe ambaye ni mwenyeji, tumekuwa na wewe kwa muda mrefu sasa, unafahamu fika kwamba ni kipindi cha Sifa kinakujia hewani. Wana Rivivers Ministers kutokea maeneo ya Kisii, wao wenyewe wanaita Bosongo, ndio wanayotupambia makala yetu siku hii ya leo. Watatubariki na nyimbo kadhaa, lakini ningependa kukueleza tu kwamba mada yetu siku hii ya leo tunawazungumzia wanaopitia machungu fulani. Tunasema kwamba Mungu yupo, yeye yuko pale kuhakikisha kwamba yale ambayo unapitia yuko pamoja nawe, anatembea nawe katika safari hii. Unapo pengine wengine wanaomboleza hivi sasa, najua kuna wengine wananitizama, unaomboleza kwa njia moja ama nyingine. Kuna wengine ambao wamepitia changamoto za hapa na pale. Kuna wengine ambao hata sasa wana uchungu kwa kiasi kikubwa, manake pengine umebakwa, huenda kuna wale wamebakwa, wamenajisiwa, unashindwa yale ambayo umepitia, unashangaa Mungu huyu alikuwa wapi unaponajisiwa, unapobakwa, alikuwa wapi na ni kwa nini akaruhusu? Kuna wengine wamepoteza viungo vyao, pengine viungo vya mwili katika ajali mbaya barabarani. Hata sasa huenda unanitizama tokea pale hospitalini. Habari tunayokuletea hapa siku ya leo ni kwamba Mungu huyu tunayemsifu, Mungu ambaye waimbaji hawa watamsifu leo kwa njia ya nyimbo, yupo na anajua ni kwa nini mambo mengine anayaruhusu. Ndio jambo ambalo tutakuwa tunazungumzia siku ya leo, lakini naomba tu uweze kutupa dakika chache mie niweze kuondoka ili niwape hawa nafasi waweze kutupa nyimbo zao za utangulizi, kisha baadaye nitakuwa ninasemezana na wao, na naamini kwamba watakupa matumaini kupitia mada yetu siku hii ya leo, watakupa matumaini kupitia nyimbo zao, na baadaye utakubaliana nasi kwamba ndiye Mungu wetu, yuko pamoja nasi hata tunapopitia machungu. Kwa sasa barikiwa na nyimbo zao za utangulizi.
Pita, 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 Umepita pita katika pita zako, umemsahau msahau Mungu wako, unajiona ya kwamba wewe waweza yote, lakini kumbuka Mungu ni muweza yote. Umepita pita pita zako, umemsahau Mungu wako, unajiona waweza yote, lakini kumbuka Mungu ni muweza yote. Pita, pita, pita katika pita zako, umemsahau msahau Mungu wako, unajiona ya kwamba wewe waweza yote, lakini kumbuka Mungu ni muweza yote. Anaweza, anaweza yote. Hakika Mungu wetu yeye ni muweza. Aliwavusha wana Israeli jangwani hata baharini, anaweza, anaweza, anaweza yote. Hakika Mungu wetu yeye ni muweza. Aliwavusha wana Israeli jangwani hata baharini, anaweza. Ukijikaza kwa kutafuta vya dunia, ukumbuke mibaraka inatoka kwake. Fanya kazi yake Mwokozi we kwa bidii, na mengine yote wewe utazidishiwa. Ukijikaza kwa kutafuta vya dunia, Fanya kazi yake Mungu kwa bidii, na mengine utazidishiwa. Ukijikaza kwa kutafuta vya dunia, ukumbuke mibaraka inatoka kwake. Fanya kazi yake Mwokozi we kwa bidii, na mengine yote wewe utazidishiwa. Anaweza, anaweza yote, hakika Mungu wetu yeye ni muweza. Aliwavusha wana Israeli jangwani hata baharini, anaweza, anaweza, anaweza yote, hakika Mungu wetu yeye ni muweza. Aliwavusha wana Israeli jangwani hata baharini, anaweza. Anaweza, anaweza yote, hakika Mungu wetu yeye ni muweza. Aliwavusha wana Israeli jangwani hata baharini, anaweza. Anaweza, anaweza yote, hakika Mungu wetu yeye ni muweza. Aliwavusha wana Israeli jangwani hata baharini, anaweza. Anaweza, anaweza yote, hakika Mungu wetu yeye ni muweza. Aliwavusha wana Israeli jangwani hata baharini, anaweza. Anaweza, anaweza yote, hakika Mungu wetu yeye ni muweza. Aliwavusha wana Israeli jangwani hata baharini, anaweza. Anaweza, anaweza yote, hakika Mungu wetu yeye ni muweza. Aliwavusha wana Israeli jangwani hata baharini, anaweza. Je, uhusiano gani shetani una kwangu? Kila nitembeapo wewe waniandama. Marafiki zako ni akina nani? Maana mimi sina uhusiano nawe. Rafiki wangu ninayependa rohoni ni Yesu mwana wa Mungu. Je, uhusiano gani shetani una kwangu? Kila nitembeapo wewe waniandama. Marafiki zako ni akina nani? Maana mimi sina uhusiano nawe. Rafiki wangu ninayependa rohoni ni Yesu mwana wa Mungu. Mimi niliamua tangu utotoni na sasa hivi nimeamua sirudi nyuma, nasonga mbele hadi mwisho wa dahari kwetu. Mimi niliamua tangu utotoni na sasa hivi nimeamua sirudi nyuma, nasonga mbele hadi mwisho wa dahari kwetu. Mbinguni ulijifanya kuwa ni mwerevu, ukadhani mamlaka yote ni yako, hadi ukatupiliwa mbali wewe. Na sasa wadhani wote ni wako, akija na utukufu wake, motoni utaingia. Mbinguni ulijifanya kuwa ni mwerevu, ukadhani mamlaka yote ni yako, hadi ukatupiliwa mbali wewe. Na sasa wadhani wote ni wako, akija na utukufu wake, motoni utaingia. Mimi niliamua tangu utotoni na sasa hivi nimeamua sirudi nyuma, nasonga mbele hadi mwisho wa dahari.
Kwetu. Mimi niliamua tangu utotoni na sasa hivi nimeamua sirudi, nasonga mbele hadi mwisho wa dahari kwetu. Mimi si wako, ninaye Yesu rafiki wangu, nategemea aniongoza kila hatua hadi mwisho nifike nyumbani. Mimi si wako, ninaye Yesu rafiki wangu, nategemea aniongoza kila hatua hadi mwisho nifike nyumbani. Mimi niliamua tangu utotoni na sasa hivi nimeamua sirudi, nasonga mbele hadi mwisho wa dahari kwetu. Mimi niliamua tangu utotoni na sasa hivi nimeamua sirudi, nasonga mbele hadi mwisho wa dahari kwetu. Mimi niliamua tangu utotoni na sasa hivi nimeamua sirudi, nasonga mbele hadi mwisho wa dahari kwetu. Mji ule unametameta milangoni ya lulu, mji mzuri, mwana-kondoo nuru, hapana giza pale. Watakatifu hawatahitaji nuru tena, mchana hauishi mjini mzuri. Kifo hapana pale, tutaishi milele na furaha tutaipata milele. Nina tamanio la kuingia mbinguni, mji mzuri, mji mwema, mahali ambapo hapana shida, ni kusifu milele milele. Yesu atakuwa kiongozi wa kwaya kuu ya mbinguni, tutaimba kila siku milele milele. Nina tamanio la kuingia mbinguni, mji mzuri, mji mwema, mahali ambapo hapana shida, ni kusifu milele milele. Yesu atakuwa kiongozi wa kwaya kuu ya mbinguni, tutaimba kila siku milele milele. Tutauimba wimbo mpya wa Musa na mwana-kondoo, wimbo ambao haujaimbwa tangu dunia kuwekwa misingi yake. Washindi wa dhambi tuliozishinda dhiki za dunia, tutashiriki wimbo huo tukiongozwa na Yesu mkombozi wetu. Tutauimba wimbo mpya wa Musa na mwana-kondoo, wimbo ambao haujaimbwa tangu dunia kuwekwa misingi yake. Washindi wa dhambi tuliozishinda dhiki za dunia, tutashiriki wimbo huo tukiongozwa na Yesu mkombozi wetu.
Watakatifu hawatahitaji nuru tena, mchana hauishi mjini mzuri. Kifo hakina pale, tutaishi milele na furaha tutaipata milele. Mji ule unametameta, milangoni ya lulu, mji mzuri, mwana-kondoo, nuru hapa na giza pale. Watakatifu hawatahitaji nuru tena, mchana hauishi mjini mzuri. Kifo hakina pale, tutaishi milele na furaha tutaipata milele. Tutauimba wimbo mpya wa Musa na Mwana-Kondoo, wimbo ambao haujaimbwa tangu dunia kuwekwa misingi yake. Washindi wa dhambi tuliozishinda dhiki za dunia, tutashiriki wimbo huo tukiongozwa na Yesu mkombozi wetu. Tutauimba wimbo mpya wa Musa na Mwana-Kondoo, wimbo ambao haujaimbwa tangu dunia kuwekwa misingi yake. Washindi wa dhambi tuliozishinda dhiki za dunia, tutashiriki wimbo huo tukiongozwa na Yesu mkombozi wetu. Tutauimba wimbo mpya wa Musa na Mwana-Kondoo, wimbo ambao haujaimbwa tangu dunia kuwekwa misingi yake. Washindi wa dhambi tuliozishinda dhiki za dunia, tutashiriki wimbo huo tukiongozwa na Yesu mkombozi wetu. Tutauimba wimbo mpya wa Musa na Mwana-Kondoo, wimbo ambao haujaimbwa tangu dunia kuwekwa misingi yake. Washindi wa dhambi tuliozishinda dhiki za dunia, tutashiriki wimbo huo tukiongozwa na Yesu mkombozi wetu. Tutauimba wimbo mpya wa Musa na Mwana-Kondoo, wimbo ambao haujaimbwa tangu dunia kuwekwa misingi yake. Washindi wa dhambi tuliozishinda dhiki za dunia, tutashiriki wimbo huo tukiongozwa na Yesu mkombozi wetu. Bwana, hakika peke yangu mimi sitaweza kusimama katika safari ninayo sasa ya Ukristo. Kweli nimetambua wewe ni Alfa na Omega, nikiwa na wewe najua mambo yote ni salama. Bwana, hakika peke yangu mimi sitaweza kusimama katika safari ninayo sasa ya Ukristo. Kweli nimetambua wewe ni Alfa na Omega, nikiwa na wewe najua mambo yote ni salama. Bwana, nakuomba hakika utembee nami maskini tena dhambi, uniongoze Bwana katika safari yangu ya Ukristo, niyatende mema ninapoishi duniani, nikufae Bwana, ili ukija niokolewe. Bwana, nakuomba hakika Yangu ya Ukristo niyatende mema ninapoishi duniani, nikufae Bwana, ili ukija niokolewe. Kweli kila siku nikijaribu kuyatenda yalo mema, najikuta Bwana wangu nimefanya kinyume na mapenzi yako. Ndiyo maana nahitaji nguvu zako ewe Bwana, nisimame imara hadi utakaporejea. Kweli kila siku nikijaribu kuyatenda yalo mema, najikuta Bwana wangu nimefanya kinyume na mapenzi yako. Ndiyo maana nahitaji nguvu zako ewe Bwana, nisimame imara hadi utakaporejea. Bwana nakuomba hakika utembee nami maskini tena dhambi, uniongoze Bwana katika safari yangu ya Ukristo, niyatende mema ninapoishi duniani, nikufae Bwana, ili ukija niokolewe. Bwana nakuomba hakika utembee nami maskini tena dhambi, uniongoze Bwana katika safari yangu ya Ukristo, niyatende mema ninapoishi duniani, nikufae Bwana, ili ukija niokolewe. Bwana nakuomba hakika utembee nami maskini tena dhambi, uniongoze Bwana katika safari yangu ya Ukristo, niyatende mema ninapoishi duniani, nikufae Bwana, ili ukija niokolewe.
Nimesubiri mwelekezi wangu anieleze kwamba tumerudi hewani, ni kana kwamba maneno yameshindwa kutoka mdomoni, lakini nimeamua tu kwamba nikueleze kwa wakati huu kwamba tunaenda katika pumziko fupi, lakini kabla ya pale nilikuwa nimesema kwamba kuna wengi ambao wanapitia machungu katika maisha yao, na nikasema kwamba Mungu tunayemtumikia, yule ambaye siku hii ya leo kikundi hiki kimekuja hapa kwa sababu yake kuweza kumsifu kwa njia ya kipekee, ni Mungu wako pia, licha ya kwamba unapitia machungu maishani. Na pengine kabla nikupeleke katika pumziko kidogo, nitawapa nafasi waweze pia kuchangia katika mada yetu ya siku hii ya leo, kisha baadaye nitakupeleka katika pumziko na wimbo wao mmoja. Wacha nianze na huyu kaka ambaye ameketi mkono wangu wa kushoto.
Asante. Mpenzi mtazamaji, tunalolizungumzia sasa ni swala ambalo limetukumba katika ulimwengu tunaoishi kwa sasa, machungu tunayoyapitia.
Machungu.
Kunao wale waliomo vifungoni, waliofungwa jela, wamefungwa kwa haki. Kuna wale wamefungwa kwa kuwekelewa makosa, na kuna wale ambao pia wamefungwa kwa sababu moja au nyingine wametenda jambo fulani ambalo limewapeleka pale kifungoni. Sasa tumaini ni hili ya kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Kwa hiyo wale waliofungwa katika vifungo mbalimbali, tumaini ndio.
Kuna wale wamefungwa miaka mirefu, wengine kifungo.
Kuna wale wamefungwa Kifungo cha maisha, kuna wale waliofungwa kifungo cha muda mrefu, kuna wale waliofungwa kifungo cha muda mfupi.
Maisha.
Katika hao wote kunalo tumaini ya kwamba Mungu anaweza yote. Hakuna jambo ambalo haliwezekani kwa Mungu. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kama umefungwa, kuweni na tumaini ya kwamba wakati mmoja utawekwa huru. Tukisoma katika neno takatifu, Paulo na Sila walifungwa walikuwa wenye haki, lakini wakafungwa kwa kuwekelewa makosa kwa sababu walikuwa wanamtumaini Mungu. Lakini tunapata ule muujiza ambao ulitendeka baada ya Paulo na Sila kumtukuza Mungu, kisha milango ikafanya nini?
Ikafunguka.
Ikafunguka, wakawa huru.
Asante.
Vile vile Biblia inasema katika kitabu cha Luka 1 37 ya kwamba hakuna lisilowezekana kwa nani? Kwa Mungu.
Mbele yake Mwenyezi Mungu. Asante.
Kwa hiyo endelea kumtumaini Mungu, tumaini lipo.
Asante. Wanakuzungumzia wewe unayetutizama toka jela la Kodiaga, huenda ni Naivasha Maximum, huenda ni Kamiti, Korinda maeneo ya Busia, Sukusa maeneo ya Kakamega, gereza lolote lile. Naambiwa kuna gereza la akina dada Lang'ata. Haijalishi ikiwa umefungwa pale kwa haki, pasipo haki, anasema tu wewe mtukuze Mwenyezi Mungu. Wao ni waimbaji wanamtukuza Mwenyezi Mungu. Kwa mwenye kufanya maombi, Mwenyezi Mungu atafungua njia zako. Mwisho kabisa, dada yangu.
Kwa leo ningependa kuongelea juu ya watoto ambao ni mayatima. Na si hata kuna wengine wamekuwa wakubwa but bado hawana wazazi, ni mayatima bado.
Ni mayatima.
Kuna mengi ambayo wanayapitia katika maisha ile ya kuacha. Kuna wenye wako na wazazi, mzazi mmoja, na kuna wenye hawana mzazi kabisa. Kuna mengi ambayo wanayapitia katika maisha ambayo ni magumu. Katika jamii kuna mambo ambayo wanayapitia jamii, wengine hawawaoni kama wanafaa katika jamii letu. Lakini kupitia kwa Mungu yote yanawezekana. Na Mungu ndiye baba wa mayatima na ndiye mama yao. Hata kama wamepoteza mama ama baba, wanafaa wamshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye amewaweka hai mpaka wakati huo. Na anajua sababu ya kila jambo ambalo linatendeka katika maisha ya kila mmoja wetu. So tumaini langu ni lile, wasisahau kuwa Mungu anawaangalia kutoka mbinguni. Na wasisahau target in life, lengo lao katika maisha.
Lengo. Ona.
Wasikwe wame give up in life. So wamtumainie Mungu kwa jambo lolote, yote yatawezekana. Hata kama yale machungu wameyapitia, wasisahau kuwa bado maisha inaendelea. Na wasisahau kuwa ufalme wa mbinguni bado upo.
Kweli.
So wanafaa wakuwe na lile lengo, hata kama watapitia yale magumu, wakuwe na lengo ya kwamba mwisho Mungu atakuja na atatuchukua mbinguni, tutakutana na wazazi wetu.
Amen.
So hilo ndio nitakuwa nalo kwa siku ya leo.
Wow, wow, beautiful. Ameweka wazi na naamini kwamba ikiwa wewe ni yatima amekuzungumzia kwa njia ya kipekee. Kuna wengine ambao wamepoteza matumaini, watoto ambao wamemalizia mitaani, wamekuwa watoto wa mitaani kwa sababu baba mama aliondoka, waliaga, pengine ukabaki na wapendwa wako wakakupitishia machungu, mateso. Kumbuka tunasema hapa kwamba Mungu yupo na amesema wazi kwamba wakati fulani matatizo haya yote yatafika ukingoni. Wanatupeleka katika pumziko letu la kwanza.
Karibisha katika sehemu ya pili ili tuweze kuenda kwa upesi kidogo. Niwape nafasi tena wakubariki na nyimbo zao zilizosalia, kisha baadaye niweze kurejea hapa tuweze kutamatisha kipindi hiki. Bila kupoteza wakati, barikiwa na nyimbo zao zilizosalia.
Dalili za kuja kwa Yesu zatimia, mambo yanayotendeka ulimwenguni yanatisha sana, ulimwengu waisha. Inabidi utangaze msimamo wako, utamtumikia nani? Utamtumikia Yesu au Shetani? Ni chaguo lako. Dalili za kuja kwa Yesu zatimia, mambo yanayotendeka ulimwenguni yanatisha sana, ulimwengu waisha. Inabidi utangaze msimamo wako, utamtumikia nani? Utamtumikia Yesu au Shetani? Ni chaguo lako. Je, utaweza kuitetea imani hata ijapokuwa ni kwa kifo? Je, utaweza kusimamia ukweli hata kama pepo zitavuma? Je, utaweza kuitetea imani hata ijapokuwa ni kwa kifo? Je, utaweza kusimamia ukweli hata kama pepo zitavuma? Giza nene liko karibu, njaa ya neno iko karibu, kipindi cha shida kiko mbele yetu, tutahubiri kwa machozi. Utakuwa wakati mgumu, imani ijaribiwapo, hakutakuwa na amani duniani. Mwenzangu jitayarishe, giza nene liko karibu, njaa ya neno iko karibu, kipindi cha shida kiko mbele yetu, tutahubiri kwa machozi. Utakuwa wakati mgumu, imani ijaribiwapo, hakutakuwa na amani duniani. Mwenzangu jitayarishe. Je, utaweza kuitetea imani hata ijapokuwa ni kwa kifo? Je, utaweza kusimamia ukweli hata kama pepo zitavuma? Je, utaweza kuitetea imani hata ijapokuwa ni kwa kifo? Je, utaweza kusimamia ukweli hata kama pepo zitavuma? Je, utaweza kuitetea imani hata ijapokuwa ni kwa kifo? Je, utaweza kusimamia ukweli hata kama pepo zitavuma? Je, utaweza kuitetea imani hata ijapokuwa ni kwa kifo? Je, utaweza kusimamia ukweli hata kama pepo zitavuma? Je, utaweza kuitetea imani hata ijapokuwa ni kwa kifo? Je, utaweza kusimamia ukweli hata kama pepo zitavuma? Nikufiche nini Simba wa Yuda? Wewe ni mwanzo pia mwisho wa vyote. Uliwavusha jangwani wa Israeli hadi wakavuka ng'ambo. Hakuna gumu usiloliweza, nitakusifu hadi Wa Yuda, wewe ni mwanzo pia mwisho wa vyote. Uliwavusha jangwani wa Israeli hadi wakavuka ng'ambo. Hakuna gumu usiloliweza, nitakusifu hadi mwisho wa dahari. Haleluya, amin. Kila kuchao nitakusifu, panapo giza nitakusifu, ningali na uwezo nitakusifu, kabla uzee hujaja. Kila kuchao nitakusifu, panapo giza nitakusifu, ningali na uwezo nitakusifu, kabla uzee hujaja. Je, matendo yako sawia na ya nani? Je, ni miungu ipi unayoabudu? Rekebisheni haraka kabla ya hatari ijaja mbele zako. Mtazamie Yesu ngome yako, atakusafi ung'ae kama theluji. Mawinguni akija tumlaki kwa kishindo kikubwa. Je, matendo yako sawia na ya nani? Je, ni miungu ipi unayoabudu? Rekebisheni haraka kabla ya hatari ijaja mbele zako. Mtazamie Yesu ngome yako, atakusafi ung'ae kama theluji. Mawinguni akija tumlaki kwa kishindo kikubwa. Kila kuchao nitakusifu, panapo giza nitakusifu, ningali na uwezo nitakusifu, kabla uzee hujaja. Kila kuchao nitakusifu, panapo giza nitakusifu, ningali na uwezo nitakusifu, kabla uzee hujaja. Kila kuchao nitakusifu, panapo giza nitakusifu, ningali na uwezo nitakusifu, kabla uzee hujaja. Kila kuchao nitakusifu, panapo giza nitakusifu, ningali na uwezo nitakusifu, kabla uzee hujaja. Kila kuchao nitakusifu, panapo giza nitakusifu, ningali na uwezo nitakusifu, kabla uzee hujaja. Kila kuchao nitakusifu, panapo giza nitakusifu, ningali na uwezo nitakusifu, kabla uzee hujaja. Nikikumbuka kisa cha msalaba, nguvu napata. Nikitafakari jinsi Bwana Yesu alivyonifilia. Nikikumbuka kisa cha msalaba, nguvu napata. Nikitafakari jinsi Bwana Yesu alivyonifilia. Alikufa kifo cha msalaba, kifo kilichokuwa kichungu mno, akafa kwa ajili yangu, ili mimi niupate uzima. Akafa kwa ajili yangu, ili mimi niupate uzima.
Wangu Yakobo, nimekuchagua mzao wa Ibrahimu, wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake. Kakwambia wewe umtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa. Usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe siku zote. Ewe Israeli mtumishi wangu Yakobo, nimekuchagua mzao wa Ibrahimu, wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake. Kakwambia wewe umtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa. Usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe siku zote. Tazama wote walio na hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika, watu washindanao nawe watakuwa si kitu. Utawatafuta hautawaona tena, Bwana wa majeshi nimenena. Utawatafuta hautawaona tena, Bwana wa majeshi nimenena. Tazama wote walio na hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika, watu washindanao nawe watakuwa si kitu. Utawatafuta hautawaona tena, Bwana wa majeshi nimenena. Utawatafuta hautawaona tena, Bwana wa majeshi nimenena. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope, maana nitakusaidia, nikufanye chombo kikali kipya cha kupuria chenye meno. Utaifikisha milima na kuisaga, nawe utawapepeta na upepo utawapeperusha, utawatawanya. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope, maana nitakusaidia, nikufanye chombo kikali kipya cha kupuria chenye meno. Utaifikisha milima na kuisaga, nawe utawapepeta na upepo utawapeperusha, utawatawanya. Tazama wote walio na hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika, watu washindanao nawe watakuwa si kitu. Utawatafuta hautawaona tena, Bwana wa majeshi nimenena. Utawatafuta hautawaona tena, Bwana wa majeshi nimenena. Tazama wote walio na hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika, watu washindanao nawe watakuwa si kitu. Utawatafuta hautawaona tena, Bwana wa majeshi nimenena. Utawatafuta hautawaona tena, Bwana wa majeshi nimenena. Tazama wote walio na hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika, watu washindanao nawe watakuwa si kitu. Utawatafuta hautawaona tena, Bwana wa majeshi nimenena. Utawatafuta hautawaona tena, Bwana wa majeshi nimenena. Tazama Walio na hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika, watu washindanao nawe watakuwa si kitu. Utawatafuta hautawaona tena, Bwana wa majeshi nimenena. Utawatafuta hautawaona tena, Bwana wa majeshi nimenena. Tazama, wote walio na hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika, watu washindanao nawe watakuwa si kitu. Utawatafuta hautawaona tena, Bwana wa majeshi nimenena. Utawatafuta hautawaona tena, Bwana wa majeshi nimenena. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika, na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Hukusanya maji ya bahari chungu chungu, huviweka vilindi katika ghala. Nchi yote na imwogope Bwana, wote wakaao duniani na wamche, maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika, na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Hukusanya maji ya bahari chungu chungu, huviweka vilindi katika ghala. Nchi yote na imwogope Bwana, wote wakaao duniani na wamche, maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Tazama jicho la Bwana li kwao wamchao, wazingojeao fadhili zake Bwana. Malaika wa Bwana hufanya kituo na kumzingira aaminiye. Onjeni muone Bwana yu mwema, heri amtumainiaye. Tazama jicho la Bwana li kwao wamchao, wazingojeao fadhili zake Bwana. Malaika wa Bwana hufanya kituo na kumzingira aaminiye. Onjeni muone Bwana yu mwema, heri amtumainiaye.
Mpigieni Bwana vigelegele, enyi wenye haki. Kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo.
Shukuruni Bwana kwa kinubi, kinanda cha nyuzi 10, mwimbieni sifa.
Mwimbieni Bwana wimbo mpya kwa ustadi na shangwe kuu.
Mpigieni Bwana vigelegele, enyi wenye haki. Kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Mwimbieni Bwana kwa kinubi, kinanda cha nyuzi 10, mwimbieni sifa.
Mwimbieni Bwana wimbo mpya kwa ustadi na shangwe kuu. Tazama jicho la Bwana li kwao wamchao, wazingojeao fadhili zake Bwana. Malaika wa Bwana hufanya kituo na kumzingira aaminiye. Onjeni muone Bwana yu mwema, Wazingojea fadhili zake Bwana. Malaika wa Bwana hufanya kituo na kumzingira aaminiye. Onjeni muone Bwana yu mwema, heri amtumainiaye. Tazama jicho la Bwana li kwao wamchao, wazingojea fadhili zake Bwana. Malaika wa Bwana hufanya kituo na kumzingira aaminiye. Onjeni muone Bwana yu mwema, heri amtumainiaye. Tazama jicho la Bwana li kwao wamchao, wazingojea fadhili zake Bwana. Malaika wa Bwana hufanya kituo na kumzingira aaminiye. Onjeni muone Bwana yu mwema, heri amtumainiaye. Tazama jicho la Bwana li kwao wamchao, wazingojea fadhili zake Bwana. Malaika wa Bwana hufanya kituo na kumzingira aaminiye. Onjeni muone Bwana yu mwema, heri amtumainiaye. Tazama jicho la Bwana li kwao wamchao, wazingojea fadhili zake Bwana. Malaika wa Bwana hufanya kituo na kumzingira aaminiye. Onjeni muone Bwana yu mwema, heri amtumainiaye. Malaika wa Bwana hufanya kituo na kumzingira aaminiye. Onjeni muone Bwana yu mwema, heri amtumainiaye.
Imekuwa fahari yangu kuungana nawe tena katika kipindi hiki cha Sifa. Na kwa bahati mbaya muda wetu umemalizika na umeturuhusu kufanya haya tu kwa leo, nyimbo ambazo wamekubariki kwayo. Naomba kwamba uturuhusu tuweze kuondoka, lakini tunamaliza kwa kukueleza kwamba usije ukakata matumaini maishani. Ujapopitia machungu, Mwenyezi Mungu yuko pale kuweza kukuliwaza. Manake katika jamii ya sasa tunashuhudia visa vingi vya watu kujitoa uhai kwa sababu ya machungu moyoni, kwa sababu wewe umewachwa na mpendwa wako ama kisanga fulani kimetukia katika maisha yako, unamalizia kujitoa uhai. Nyakati zingine tumeshuhudia visa vya watu kuchukua uhai wa wapendwa wao kwa sababu una hasira kwamba sababu kitu fulani kimetukia, unammaliza mtoto wako, mke wako, mme wako. Sio vyema. Matatizo yako yote yapeleke kwake Mwenyezi Mungu, ataweza kukushughulikia. Na ningependa kukukumbusha tu kwamba uyapitiayo sasa, wewe sio wa kwanza, kuna wengine wengi wamepitia matatizo kama yale, lakini Mwenyezi Mungu amewasaidia wakatoka pale kuwa washindi. Nashukuru kwa sababu ya muda wako, acha tumalizie hapa kwa leo, lakini wazungu wanasema due to public demand. Yaani nikiwa pale nyuma nikiwatazama hawa, nimepata maombi tu kutoka kwa wapendwa. Wanasema tafadhali usije ukamaliza kipindi kabla haujatubu na haujatuongoza sisi kuweza kutubu. Na toba hii inatolewa kwa wimbo wao. Anamwambia Mwenyezi Mungu, je, nikufiche nini? Kila Niendapo wewe upo. Na ni kweli yupo sehemu zote, haijalishi milima, mabonde, chochote, popote pale Mwenyezi Mungu yupo, hatuwezi tukamficha chochote. Sasa watatuongoza katika toba hii siku hii ya leo kwa wimbo huo unaotufungia makala yetu ya siku hii ya leo. Tukutane wiki ijayo siku na saa kama hii ya leo.
Nikufiche nini Simba wa Yuda? Wewe ni mwanzo pia mwisho wa vyote. Uliwavusha jangwani wa Israeli hadi wakavuka ng'ambo. Hakuna gumu usiloliweza, nitakusifu hadi mwisho wa dahari. Haleluya, amin. Nikufiche nini Simba wa Yuda? Wewe ni mwanzo pia mwisho wa vyote. Uliwavusha jangwani wa Israeli hadi wakavuka ng'ambo. Hakuna gumu usiloliweza, nitakusifu hadi mwisho wa dahari. Haleluya, amin. Kila kuchao nitakusifu, panapo giza nitakusifu, ningali na uwezo nitakusifu, kabla uzee hujaja. Kila kuchao nitakusifu, panapo giza nitakusifu, ningali na uwezo nitakusifu, kabla uzee hujaja. Je, matendo yako sawia na ya nani? Je, ni miungu ipi unayoabudu? Rekebisheni haraka kabla ya hatari ijaja mbele zako. Mtazamie Yesu ngome yako, atakusafi ung'ae kama theluji. Mawinguni akija tumlaki kwa kishindo kikubwa. Je, matendo yako sawia na ya nani? Je, ni miungu ipi unayoabudu? Rekebisheni haraka kabla ya hatari ijaja mbele zako. Mtazamie Yesu ngome yako, atakusafi ung'ae kama theluji. Mawinguni akija tumlaki kwa kishindo kikubwa. Kila kuchao nitakusifu, panapo giza nitakusifu, ningali na uwezo nitakusifu, kabla uzee hujaja. Kila kuchao nitakusifu, panapo giza nitakusifu, ningali na uwezo nitakusifu, kabla uzee hujaja. Kila kuchao nitakusifu, panapo giza nitakusifu, ningali na uwezo nitakusifu, kabla uzee hujaja. Kila kuchao nitakusifu, panapo giza nitakusifu, ningali na uwezo nitakusifu, kabla uzee hujaja. Kila kuchao nitakusifu, panapo giza nitakusifu, ningali na uwezo nitakusifu, kabla uzee hujaja. Kila kuchao nitakusifu, panapo giza nitakusifu, ningali na uwezo nitakusifu,